Umeona hakuna ofisi ya afisa tarafa. Kwa hiyo tukaona ni vizuri sasa, kwa ajili eneo bado linaonekana kwa upande wa mbele ni kubwa, ndio tulishawishi halmashauri kuona kwamba watupatie fedha ili basi tuweze kufanya ujenzi wa ofisi ya kata ili wananchi wapate huduma zote, na wakiwa wanahitaji kitu chochote la kufika katika ofisi ya kata, mfano wanahitaji afisa maendeleo au wanataka kuonana na diwani au wanataka kuonana na mtendaji fulani wa mtaa au wanataka kuonana na mtendaji wa kata, basi akifika katika ofisi ya kata, ina maana wale wataalamu wote pamoja na kiongozi wao diwani wanakaa katika ofisi ya kata. Kwa hiyo ina maana huduma wote wanaohitaji watakuwa wanaipata kwa wakati.
Okay, sawa. Umesema kwamba hapo kipindi cha nyuma mlikuwa mnatumia ofisi ambayo mmepangisha, labda kwa mtu ambaye pengine labda alikuwa hafahamu, je, katika kupangisha huko mlikuwa mnalipa au ni serikali ilikuwa inalipa au ni kiongozi husika ambaye anakaa ndani ya hiyo ofisi ndo alikuwa anapaswa kulipa?
Ni serikali huwa inalipa kwa utaratibu kwamba kuna pasenti waga wanaingiza halmashauri kwa ajili ya matumizi mbalimbali katika ofisi za kata, kila kata ndani ya jiji la Arusha. Wanaingiza shilingi 500,000 ambazo zinalipa jengo, kama kuna mhudumu, kuna mlinzi, stationery kidogo. Kwa hiyo zile fedha ambazo walikuwa wakiingiza zile 500,000 tano zilikuwa zina cover pia huduma kama hizo za kulipia jengo katika maeneo ambayo kulikuwa kuna kata ambazo zilikuwa hazina ofisi.
Sasa mpaka labda ujenzi huu utakapokamilika, labda utagharimu kiasi gani?
Kwa jumla ya ujenzi mpaka ukamilike na kukabidhiwa ofisi ikiwa imekamilika kila kitu ni milioni 130.
Milioni 130.
Ndio.
Na pengine labda mnatarajia utakamilika lini labda?
Ndo kama nilivyosema, hii hapa unaona tunafanya hapa ni niko kwenye bajeti ya mwaka 21/22 ambayo tunaweza tukasema kwa sasa bajeti hiyo imeshapita, ndio fedha hizo naona kidogo tumefanikiwa kuzitumia hapa. Na bajeti ambayo tumeianza majuzi tu mwezi wa saba, tuna kiasi cha milioni 50. Kwa hiyo ina maana jumla itakuwa milioni 75. Kwa hiyo milioni 50 tutapigana kwa kipindi ya bajeti ya mwaka 22/23. Kwa hiyo tuna imani bajeti ya mwaka 23/24 tutakuwa tumemaliza kabisa jengo hili.
BT busytraffic.